Naam, katika nchi jirani ya Lesotho, kiwanda cha nguo kilichoko Lesotho ambacho kimewahi kutengeneza mashati ya gofu yenye chapa ya Trump kitalazimika kufungwa na kuachisha kazi zaidi ya wafanyakazi wapatao 1,000 licha ya kupunguzwa kwa ushuru wa Marekani uliokuwa ukitozwa bidhaa kutoka Lesotho kutoka asilimia 50 hadi 15. TZICC ni kampuni ya ushonaji inayomilikiwa na raia wa Taiwan na imekuwa ikifanya kazi Lesotho tangu mwaka wa 1999 ikizalisha mavazi ya michezo kwa kampuni kama JC Penney, Walmart na Costco. Ushuru wa awali wa asilimia 50 uliotangazwa na Rais Donald Trump mwezi wa Aprili ulipiga vibaya sekta ya usafirishaji wa nguo za Lesotho na kusababisha kufungwa kwa viwanda, ongezeko kubwa la ukosefu wa ajira na mgogoro wa kibinadamu. Kupunguzwa kwa ushuru hadi asilimia 15 kulikotangazwa na Washington wiki iliyopita, kwa mujibu wa jumuiya ya wafanyabiashara nchini humo, hakutarejesha ushindani wa kibiashara wala imani ya soko. Awali nimezungumza na Shaabani Mwalimu, mchambuzi wa masuala ya kiuchumi kutoka Kenya. Pamoja naye ni Nixon Katembo, mwandishi habari aliyeko nchini Afrika Kusini.
Suluhisho alilolitoa Rais Cyril Ramaphosa ni kuweza kuhimiza makampuni ya Afrika Kusini kutafuta soko mbadala, wakati ambapo serikali inajitahidi kutafuta njia ya kutanzua mgogoro uliopo kati ya Marekani na Afrika Kusini. Hii inaonyesha pia ishara kwamba kidogo serikali imeshindwa kuweza kuwashawishi wa Marekani kulegeza msimamo wao. Ndio maana suala la kuweza kutafuta msoko mbadala limefikiriwa. Licha ya kuwa Marekani imetoa uamuzi huo, anajua kwamba biashara ambazo zinaenda kule Marekani kutoka Afrika Kusini ni 7% ya jumla ya biashara zote za mauzo ya nje ya Afrika Kusini.
Naam, hapo hapo Nixon Katembo, tupitishe kidogo ukubwa wa biashara kati ya Afrika Kusini na Marekani kwa ujumla.
Biashara kati ya Afrika Kusini na Marekani ni kwa 7% ya jumla ya mauzo yote ya Afrika Kusini ya nje. Nakumbuka Marekani ni mshirika wa kibiashara wa nne kwa ukubwa katika mataifa yote ambayo Afrika Kusini inauzia biashara zake.
Shabani Mwalimu, Afrika Mashariki nako biashara na Marekani imekuwepo, lakini si kwa kiasi kikubwa kama ilivyo kwa Afrika Kusini. Je, kwa Kenya ambayo imewekewa ushuru wa asilimia 10, kuna mipango gani ya kukabiliana na hali hii mpya?
Kenya imekuwa ikiangalia kurudi katika AGOA na kujaribu vile vile kutanua soko ya hapa Afrika zaidi. Hatua hii imefanya Kenya iangalie kwamba ima iende katika kambi ya mashariki, nazungumzia Mchina, ili kuona kwamba ataweza kudhibiti biashara zake, na ukumbuke kwamba pigo kubwa kwa uchumi wa Kenya katika mchakato wa Marekani katika kuleta ushuru wa forodha umeleta mwanguko kiasi fulani wa kiuchumi, kiasi cha kwamba kile kitita cha dola milioni 338, hii ni tija iliyopatikana mwaka wa 2023. Pato hili bila shaka litapungua. Kwa hivyo Kenya kwa sasa hivi inaangalia zaidi soko za hapa hapa Afrika ili iweze kuwekeza zaidi bidhaa zake ambazo zilikuwa zikitafutiwa soko Marekani.
Shabani, tuangalie tulikotoka huko. Ungeweza kusema mataifa ya Afrika yalitumia fursa ya AGOA kikamilifu? Kwani licha ya fursa hizo bado faida zake si dhahiri. Ili unalitazama vipi?
Ukumbuke kwamba AGOA ilikuwa kuna pendekezo kwamba bidhaa nyingi ziruhusiwe kuingia Marekani na ushuru mdogo sana. Kwa mfano, Kenya ilikuwa ikitoka kutoka 0.3% sasa kuja mpaka kwa 10%. Tayari hili ni pigo, na ni kana kwamba mataifa haya hayajasoma sera za Marekani ambazo zinalenga kuendeleza ubabe wa kiuchumi. Sasa hivi Marekani inaangalia zaidi nchi yoyote ambayo inabeba sera ambazo wenyewe wa Marekani wanasema ni sera kandamizi dhidi ya maslahi ya Marekani, nchi ile basi itawekewa vikwazo vingi zaidi.
Katembo, tuangalie Lesotho kwa mfano. Kwa upande wao walikuwa na biashara kubwa ya nguo na Marekani chini ya mpango wa AGOA. Mambo yametibuka pale walipowekewa ushuru mkubwa, lakini sasa kiwango kimerudishwa tena chini. Je, ni kwa kiasi gani hiyo ni afueni kwao? Kwani malalamiko kutoka upande wao pia ya tele.
Bila shaka hii ni afueni kwa Lesotho, kwa maana kuwa Lesotho imekuwa ikiuza mauzo yake ya bidhaa za nguo kwa 77% kule Marekani kuweza kupewa ushuru wa asilimia 15 kando na ilivyokuwa asilimia 50 alipotangaza rais wa Marekani Donald Trump, analeta afueni. Na pia pengine sasa ni swala la kufikiria kwa Walesotho ni namna gani wanaweza wakatafuta soko mbadala kuliko kutegemea soko pekee la Marekani kwa asilimia 75. Na pia niweze kusema kwamba hii inatoa changamoto kwa mataifa ya bara la Afrika kwamba kuuza bidhaa nchi za nje kwa hasa na kutegemea soko moja, kwa mfano Marekani, ni tatizo kubwa, kwa maana kuwa mataifa yetu ya bara la Afrika hayana ile nafasi ya kuweza kufanya biashara kati ya Waafrika wenyewe na kuhakikisha kwamba kuna utashi wa kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kukuza biashara kati ya mataifa ya bara la Afrika ili kuepukana na hali kama hii ambayo inajitokeza.
Shabani, kimbilio la sasa kwa mataifa ya Kiafrika bado litasalia kutafuta mikopo kutoka Uchina, ilhali raia wengi wanamiliki mzigo wa madeni.
Na hilo ndilo jambo ambalo linasumbua sana chumi za bara la Afrika, kwamba wamejijengea dhana hiyo kwamba uchumi wetu upelekwe kwa kutegemea mikopo ya taasisi za fedha IMF na Benki ya Dunia. Kwa masikitiko makubwa ni kwamba hakuna njia ya kufidia bajeti hizi ila ni kujiendelezea kukopa katika hizi taasisi, na athari ya mikopo hii ni kubwa zaidi, kwa sababu hata tunaposema kwamba inawekezwa katika miradi ile ya maendeleo, miradi mingi hii ya maendeleo kumekuweko na kikwazo sasa. Pia miradi ile inakuwa ni hewa, pia hakuna uwazi wa mapesa ambayo yamewekwa katika ile miradi. Mwisho wa mambo, pia wanasiasa kwa ulafi na ufisidi walionao na tamaa ya uchu wa mali hupora mali haya, nchi inabakia kwamba inarundika madeni na madeni. Kwa mfano kwa Kenya sasa hivi tunazungumzia trilioni 11 shilingi za hapa tunadaiwa.
Mwishowe, Nixon Katembo pamoja na Shabani Mwalimu, kwa mtazamo wenu, suluhu itakayokwamua uchumi wa Afrika ni ipi hasa? Katembo?
Suluhu ni kuweza kukuza masoko ya ndani. Pili, kuweza kuhakikisha kwamba matumizi ya bidhaa za ndani zinazotengenezwa na Afrika zinaongezeka na raia wanahakikisha kwamba bidhaa hizi kuziunga mkono ni kuweza pia kuunda ajira kwa Afrika wenyewe. Na pia la mwisho kwangu, kwa masoko ya mataifa ya Afrika kuwa na biashara ya ushirikiano kutoka nchi moja hadi nyingine, ili kuweza kuepukana na kutegemea masoko ya nje na kuondokana na hali ya kuweza kuomba mikopo kwa mataifa makubwa makubwa.
Shabani Mwalimu, kwa ufupi.
Kuweko na sera huru ambazo sera huru hizi zitakuwa zikihoji sana zile sera ambazo ni kandamizi zikisukumwa na madola makuu kama vile Marekani. Lakini jambo la pili pia ni kwamba tuwekeze zaidi katika uchumi ambao unategemea mali ghafi zetu hapa Afrika. Kuweko tuna mfumo bora wa kiuchumi ambao unaangazia zaidi si uzalishaji tu wa rasilimali bali usambazwaji wa hizi rasilimali zifikie yule mlala hoi.
Shabani Mwalimu, mchambuzi wa masuala ya kiuchumi kutoka Kenya, pamoja na naye ni Nixon Katembo, mwandishi habari aliyeko nchini Afrika Kusini, wanahitimisha mazungumzo nami. Shukran kwa kusikiliza.